Bwana, karibu Kiswaga Media. Usiku wa Ulaya umeweza kuwa watu wengi wameufuatilia kwa kina kwelikweli, na wakiweza kusema kwamba mpira wa Ulaya umekuwa umepoteza mvuto hivi kwa kuona baadhi ya timu ambazo hazina majina makubwa zikiwa zinafanya surprising package, lakini pia sisi kwa upande mwingine tunasema kwamba inawezekana ikawa soka ndo limezidi kuvutia kwa sababu ushindani umekuwa mkubwa sana. Charles Mpunga niko naye hapa na tutakuwa tunakupitisha kwenye baadhi ya matokeo ambayo yametokea katika UEFA Champions League. Bwana, usiku wa jana bwana, Galatasaray akiwa amefunga Liverpool.
Ni.
Watu wengi walikuwa wawekezaji wameshangaa kweli kweli, imekuwaje hii?
Kwa wawekezaji ambao labda wameshangaa, labda kwa sababu kwa asilimia kubwa wale yani yaliyotarajiwa hayakutokea. Lakini Liverpool walikuwa na mchezo mgumu sana mbele ya Galatasaray. Unajua Liverpool hawajashinda katika kiwanja cha Galatasaray msimu huu. Kwa hiyo Galatasaray wanaendeleza pale pale Yeah.
Ubabe ule, yeah.
Kwa hiyo it means kwangu mimi, kwa wapenzi wa mpira wa miguu naona ni sawa, ila
Ni kama Arne Slot ameferi kuipeleka Liverpool panapostahili kuwepo.
Ni raundi ya kwanza.
Kwa hiyo inawezekana second leg Anfield wakapindua.
Second leg ya ndo, na ndio maana imewekwa home and away kwamba ujiulize ikitokea ugenini umefeli, nenda kajiulize uwanja wako wa nyumbani kwamba unaweza ukatoa somo gani. Sasa ni yeye amejipangaje, madhaifu ya mpinzani pamoja na madhaifu ya timu yake ameonaje, nini akifanye kuelekea mchezo dhidi ya Galatasaray kuhakikisha anafuzu kuelekea hatua inayofuata ambayo ni ya robo finali.
Yeah. Newcastle wakiwa pale St James Park dhidi ya Barcelona, bonge moja la mechi. Lewis Hall beki mmoja wa kushoto kwa upiga mwingi kweli kweli. Tulitarajia kuwa na mechi ya aina hii kwenye hatua hii kwa Newcastle United?
Kwanza jana ilikuwa ni mechi ya kujifunza kwa Newcastle. Why? Kwa sababu kwenye mechi ya league phase Newcastle walifungwa 2-1. Na ni kama walijaribu kufanya homework namna gani Barca wanavyocheza na kutumia yale madhaifu ya Barca ambao walionayo. Ukiangalia kwa asilimia kubwa jana Newcastle ni kama ni wao tu walishindwa kuamua ule mchezo. Lakini Lewis Hall nitoe pongezi kwake, fanya vizuri sana. The way ambavyo alikuwa anajaribu kudribble, tena ni mchezaji ambaye alikuwa na successive dribble nyingi kushinda Lamine Yamal. So ukiangalia kwa asilimia kubwa unaweza kusema kijana yule ambaye alikulia katika academy ya Chelsea na aliuzwa moja kwa moja mpaka kwa Magpies pale Newcastle. So walichokifanya jana Newcastle ni kama walishafanya yale marejeo au kuangalia yale marudio kwamba mchezo wa kwanza tulifeli wapi na mchezo wa pili tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kufanya vizuri zaidi, lakini isivyo bahati mchezo umeisha kwa sare ya bao 1-1.
So tumeenda mpaka pale Spain jijini Madrid, Atletico Madrid vs Spurs 5-2. Ni mchezo ambao golikipa wa Spurs akaondolewa baada ya kuruhusu magoli mawili kwa haraka ndani ya dakika 15. Kwako wewe kwenye ule mchezo uliondoka na kitu gani kusema kwamba Atletico alikuwa bora kuliko Spurs?
Kwanza winning mentality kwa upande wa Tottenham Hotspur imepotea. Alafu Na kitu cha ndio maana kwamba winning mentality kwa upande wa Tottenham Hotspur imepotea.
Lakini kwenye UEFA wanafanya vizuri.
Why? Kwa sababu mwaka huu tangu umeingia Tottenham hajashinda mchezo wote mashindano yote.
They struggle.
Wana struggle kupata ushindi. Kwa hiyo it means hata kama ile fomu ambayo mlikuwa nayo mwalimu aliyepita na kwenye mashindano ya UEFA mwalimu yule ameshaondoka. Kwa hiyo mwalimu mpya naye anatakiwa apandikize fomu ambayo labda yule mwalimu aliondoka Thomas Frank aliacha. Kwa hiyo ukiangalia unaweza kusema ni bust na imeathiri mfumo mzima wa kimashindano kwa upande wa Tottenham Hotspur na wachezaji. So Atletico Madrid walitokea kwenye playoff wakicheza na Club Brugge. Angalia ule ushindi wa mabao 4 walioyapata. Na nilishasemaga tangu podcast iliyopita na nikasema kabisa kwamba Atletico Madrid wana wachezaji wengi ambao wanaweza kufunga. Julian Alvarez amefunga mara mbili na hapo Alexander Sorloth unaona
Is a very killer.
Lakini hakufunga.
Sio mchezaji mzuri mbele ya nyavu.
Ademola Lookman same case. Yani kwamba wana Antoine Griezmann same case. Kwa hiyo ukiangalia ni wale wachezaji ambao yani kwenye eneo la mbele Mwalimu Diego Simeone anafanya machaguzi tu, anaamua kufanya machaguzi, nianze na Julian Alvarez au nianze na Alexander Sorloth. So kwangu mimi ninachoona kwa jana Tottenham Hotspur walistahili kufungwa goli zile, tena ingewezekana wafungwe zaidi ya zile, lakini kwa golikipa Kinski nitoe sana pole kwake kwa sababu ni part and parcel ya mchezo.
Haikuwa siku nzuri kazini.
Haikuwa siku nzuri kazini.
Mchezo mwingine Atalanta kwa nyumbani Italia dhidi ya FC Bayern Munich, the Bavarians. Ni wameondoka kwa ushindi wa goli 6-1. Tunaweza tukasema ni kama tayari washamaliza shughuli ya kwao au tunataka tuheshimu mpira wa miguu?
Mbali na kuheshimu mpira wa miguu, lakini kuna asilimia 70 za FC Bayern Munich kwenda hatua inayofuata robo finali. It means There is no goal, away goal.
Away goal.
Lakini kwamba ule utofauti wa magoli au goal difference ndizo zitakazo watenganisha baina ya Bayern Munich pamoja na Atalanta Bergamo Calcio. So ukiangalia kwa asilimia kubwa, tuseme Bayern wana nia ya dhati kabisa kwenda kushindania ili kombe na Harry Kane ni kama unaona alianzia bench, lakini the way ambavyo Bayern always ni Bayern.
They call them the Super Bayern.
Super Bayern.
Super Bayern.
Wanasema mia san mia. Kwa tafsiri ya kwambia ulipo wewe na sisi tufanye na sisi tu Bavarians.
The Bavarians.
Kwa hiyo nipongeze kwa Bayern Munich ni kwamba wametoa dozi kubwa, dozi ambayo mpinzani ukishindwa kumheshimu FC Bayern Munich, wao wanafanya vile ambavyo inavyotakiwa, lakini bado ni vile vile kama nilivyosema kwamba Bayern wanaweza kufunga nyingi, lakini na wataruhusu goli.
Sawa, michezo ambayo inafuata itakuwa ni michezo mizuri kweli kweli ukilinganisha na michezo ambayo imepita, kwa sababu Arsenal atakuwa anapiga na Bayer Leverkusen, Arsenal akiwa away, tutegemee mchezo wa aina gani? Lakini pia huko mchezo kati ya Paris Saint-Germain dhidi ya Chelsea, Paris wakiwa nyumbani Ufaransa. Lakini pia mchezo mwingine utakuwa ni Bodo Glimt, surprising package katika hii michuano dhidi ya Sporting Lisbon. Pia Real Madrid wakiwa Santiago Bernabeu dhidi ya Manchester City. Michezo hii kwa kuitazama mingi imekuwa kivutia kweli kweli, michezo mikubwa. Tukianza na Arsenal dhidi ya Bayer Leverkusen, Arsenal ambao wametop katika group phase, tunaweza kuona Arsenal wakiwa na mchezo mzuri na kuweza kufuzu kwa mchezo wa kwanza ugenini.
Inategemea kwanza, lakini yeye bado ni favorite. Yani kuwa favorite ni favorite. Kuwa na mchezo mzuri sasa inategemea na mpinzani ambaye amejipanga vipi kukabiliana na Arsenal. Kwa sababu Arsenal wana ile aina mipira yao ya kufunga, mipira mipira ya kutenga, set pieces.
Kwa maana set pieces.
So FC Bayern for Leverkusen mafamasia ya Ujerumani wataangalia Arsenal labda kwenye open play wana ubora katika upande gani, na ukiangalia katika upande wao wa kulia Arsenal ndo upande ambao umecontribute magoli mengi sana kumradhi, upande wa Jurrien Timber pamoja na Bukayo Saka, ule upande umecontribute magoli mengi sana kwenye mashindano yote. So iko ni kitu cha pili cha kuangalia. Kitu cha tatu cha kuangalia ni the way ambavyo ni mchezaji gani wa Arsenal huwa ana create nafasi nyingi sana au labda mchezaji gani ambaye labda anawapa ile balance nzuri ya kiulinzi na kiushambuliaji. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa kuna Martin Zubimendi pamoja na Declan Rice wamekuwa wakitoa mchango mkubwa sana, lakini Eberechi Eze umeona gari lake naye limezidi kuwaka. So unaona kabisa utakuwa mchezo rahisi, lakini kwa Bayer 04 Leverkusen wana Patrick Schick, wana Alejandro Grimaldo. Huu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametoa mchango mkubwa sana, ni right wing back, left wing back, kumradhi, left wing back, lakini ana mchango wa magoli mengi sana, anafunga kwa aina yote ya mipira.
Kwa maana anacheza kama inverted midfielder.
Kwa hiyo umeona anatoa mchango mkubwa sana, lakini pia wakina Palacios wale wanaweza kafunga pia, lakini Mark Flekken imekuwa ni moja kati ya silaha kubwa ndani ya Bayer 04 Leverkusen. So kwangu mimi atakayetumia nafasi vizuri kwenye huu mchezo, kwa sababu huu mchezo umekaa ni kimtego na kimbinu kweli kweli, ndiye atakayeondoka na ushindi. Bayer 04 Leverkusen wanaruhusu magoli, lakini hata Arsenal nao pia hivi karibuni wanaruhusu magoli.
Kwenye kumbukumbu zangu pale MetLife, Marekani kwa maana USA, United States, ulipigwa mchezo wa fainali ya klabu bingwa ya dunia kati ya Paris Saint-Germain dhidi ya Chelsea. Watu wengi wakumpatia nafasi Chelsea, lakini Chelsea alienda kumfunga Paris Saint-Germain, bingwa wa Ulaya, na wanakutana tena kwenye UEFA Champions League safari hii. Tutegemee mchezo wa aina gani? Ni kisasi kitalipwa au Chelsea anaenda kubanangwa?
Kwanza mchezo utakuwa mgumu sana. Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Chelsea fomu yake na imekuwa ni panda shuka. Lakini Paris naye akikumbuka ule mchezo wa MetLife pale nchini Marekani, anaweza akasema sasa hii ndio nafasi ambayo labda ya kujiuliza kwa nini Chelsea japokuwa kocha amebadilisha.
walinifunga,
Lakini kocha Liam Rosenior naye anasema kwamba ninahitaji kuonesha kwamba ule utofauti ambao labda nilikuwa nikiwapa changamoto PSG nchini Ufaransa, naomba tena niwape changamoto au nishindane nao katika michuano mikubwa kama hii. So PSG inaonekana anapewa nafasi kubwa, ni favorite kwenye huu mchezo, iko wazi, lakini wao pia wanaweza wakafungika vile vile. PSG wanaruhusu magoli, lakini Chelsea nao vile vile ukuta wao unaruhusu magoli. Ikitokea hizi timu mbili hazijaruhusu magoli, Ni tuseme ni bahati, Surprise package, lakini kwa asilimia kubwa sana huwa wanaruhusu magoli.
Surprising package. So tutegemee mchezo ambao utakuwa uko open sana kwa kila mtu kutengeneza nafasi na kwenda kufunga.
Mbinu zitakuwepo, yani sio open, mbinu zitakuwepo, na hapa individual brilliance ndio zinaweza zikaamua Kwa mfano Chelsea wana Cole Palmer na Joao Pedro, si ndivyo?
mchezo.
Lakini PSG wana Vitinha, wana Dembele, wana Khvicha Kvaratskhelia, na Bradley Barcola, Desire Doue, na hata Joao Neves yuko pale.
Desire Doue.
Sasa itategemea wale ambao walikuwa majeruhi wameshaanza kurecover, labda kuna wachezaji watakuwepo. Nimeona Levi Samuel Coyle juzi akifanya mazoezi na Chelsea, lakini sijajua kama atapata tena nafasi kwenye huu mchezo, lakini kwangu mimi nitaenda na magoli 2 na kuendelea kwenye huu mchezo.
Bodo Glimt surprising package katika hii mashindano haya UEFA msimu huu watakuwa nyumbani dhidi ya Sporting Lisbon. Unategemea tutarajie Bodo wakiwa wanaendeleza na ile surprise package yao au tutarajie mchezo wa aina gani? Au Sporting inaweza kwenda akawatoa nishai?
Huu mchezo uko kwenye win-win situation. Kwamba 50-50.
50-50.
Kwa nini? Kwa sababu Bodo ni surprise package. Na amesumbua
Na wanafunga sana, wanafunga.
Wanafunga sana ule utatua wa mbele wakina Half na Hauch. The way ambavyo wanavyojua, yani ni marafiki wa lango la mpinzani. Hiyo iko wazi, ni marafiki. Kufika langoni kwa mpinzani kwao imekuwa ni kawaida. Lakini vile kwenye matumizi ya nafasi wako na ubora mzuri. Lakini sasa Sporting CP nao ni wabishi vile vile kwamba sasa hawa atakayekuwa na siku nzuri labda kazini ndo anaweza akawa ni ndo mshindi kwenye hii mechi. Lakini kwenye matumizi ya nafasi wote wako vizuri. Sporting ni mgumu, lakini pia hata huyu Bodo Glimt naye mgumu vile vile, lakini wote wanaruhusu mabao. So kwangu mimi nitaenda kwa magoli 2 na kuendelea.
Yapatikane. Katika miaka ya karibuni UEFA Champions League mchezo mkubwa wa kuushuhudia, kuutazama na unavutia watu wengi ni Real Madrid dhidi ya Manchester City. Na mchezo wa kwanza pale Santiago Bernabeu utakuwa unapigwa kati ya Real Madrid dhidi ya Manchester City. Pep Guardiola, unaona ni wakati wake sahihi sasa naye kwenda kuwaondosha Real Madrid ambao inaonekana kama inasuasua kwenye performance?
Inategemea umejipangaje. Yeah, Madrid wana struggle sana. Kwanza wana wachezaji ambao wengi wako katika vitanda vya hospitali. Pili, performance yao imekuwa haina good consistency. Tatu, kocha Alvaro Arbeloa ni kama amepoteza sauti ndani ya dressing room, japokuwa ni interim coach. So hivi vitu Madrid wakiviangalia kwa asilimia kubwa ni kama changamoto
kwao kuelekea mchezo wa Manchester City. Lakini pia Manchester City ambao nao wana struggle.
Wana struggle sawa, lakini performance yao ni kama imerise. Imerise japokuwa mchezo wao wa mwisho walisare Erling Braut Haaland, taarifa njema nimesikia kwamba anarejea.
Nottingham Forest nyumbani.
Lakini angalia Rayan Cherki yuko pale. Angalia kina Omar Marmoush, the way ambavyo wanatumia zile nafasi, Savinho, angalia hata kina Rodri the way
So huu ni wakati ambao wanakutana watu wakiwa wanasuasua wote ni wabovu.
Na kwenye league phase Manchester City alimfunga Real Madrid. So inawezekana kweli ikawa ni wabovu, lakini kuna mmoja na afadhali. Sasa Madrid itategemea kwamba labda ile morali yake ya Champions League inaweza ikafanya kazi au ndo hivyo tutegemee kwamba ule ubora wa Manchester City uendelee tena na consistency ile ile. Na Manchester City sasa hivi amekuwa ni msumbufu sana kwa Real Madrid. Na ukizingatia na Erling Braut Haaland ni kama hivyo vyanzo vinavyosema kwamba anarejea. Kwa hiyo ni shida mpya kwa sababu ukiwa na mchezaji kama Erling Braut Haaland tayari wewe una goli moja ambalo
kwa sababu ukitengeneza nafasi anaweza kuiconvert.
Lakini pia kuna Antoine Semenyo, moja kati ya wachezaji ambao wamekuja kuongeza ile advantage ya uhakika wa magoli ndani ya Manchester City. So kwangu mimi huu mchezo pia nitakwenda na magoli 2 na kuendelea. Kwa nini? Madrid wanaruhusu mabao, lakini Manchester City wanaruhusu mabao, lakini pia kuna ile possibility kwamba Dean Huijsen, David Alaba pamoja na Vinicius Junior, not Vinicius, not Alaba au Aurelien Tchouameni, wakipata kadi ya njano kwenye mchezo wa leo, mchezo unaofuata Hawatacheza.
hawatacheza.
Kwa nini? Kwa sababu ya zile sheria au kanuni za UEFA Champions League, watamisi mchezo mmoja.
Bwana, sisi tumekupitisha kwenye uchambuzi wa UEFA Champions League kama ilivyo kawaida, tunakwambia Kiswaga Media soka Ni ulevi. Umepata kufahamu pia michezo ambayo itaenda kuchezwa UEFA Champions League inayofuata, lakini pia na matokeo ya UEFA Champions League. Kwa kupata taarifa za kimichezo sahihi na zinazoendelea update kabisa, basi utatakiwa kusubscribe na kutufollow kwenye Instagram account ya kwetu. Jina langu ni Saidi Sabini, sports commentator. Niko hapa na Charles Mpunga pale kwenye Instagram account ya kwako, unaweza kumfollow. Mpaka wakati mwingine, nikwambie asante sana kwa kuendelea kututazama Kiswaga Media.